Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Watu walipoanza kuongezeka idadi katika uso wa dunia na watoto wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona kuwa hao binti za binadamu walikuwa wazuri wa sura. Wakaoa yeyote miongoni mwao waliyemchagua. Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni wa kufa. Siku zake zitakuwa miaka 120. Wanefeli walikuwako duniani siku hizo, na baadaye hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu na kuzaa nao. Wanefeli walikuwa mashujaa na watu waliojulikana wa zamani hizo. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mabaya tu. Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, kwa maana nasikitika kuwaumba. Lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wake. Tena alitembea na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafethi. Wakati huu dunia ilikuwa imejaa uharibifu na ukatili machoni pa Mungu. Mungu akaona jinsi dunia ilivyoharibika, kwa maana watu wote duniani walikuwa wameharibu njia zao. Kwa hiyo Mungu akamwambia Noa, nitawaangamiza watu wote kwa kuwa dunia imejaa ukatili kwa sababu yao. Hakika mimi nitaangamiza watu pamoja na dunia. Kwa hiyo jitengenezee safina kubwa kwa mbao za mvinje, tengeneza vyumba ndani yake na uipake lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyoitengeneza. Safina iwe na urefu wa dhiraa 300, upana wake dhiraa 50 na kimo chake dhiraa 30. Itengenezee paa na umalize safina kwa kuacha nafasi ya dhiraa 1 juu. Weka mlango ubavuni mwa safina na uifanye ya ghorofa ya chini, ya kati na ya juu. Nitaleta gharika ya maji juu ya nchi ili kuangamiza uhai wote chini ya mbingu, kila kiumbe chenye pumzi ya uhai ndani yake. Kila kitu juu ya nchi kitaangamia. Lakini mimi nitaweka agano langu na wewe, nawe utaingia ndani ya safina, wewe pamoja na mke wako, wanao na wake zao. Utaingiza ndani ya safina kila aina ya kiumbe hai wawili wawili, wa kiume na wa kike, ili kuwahifadhi hai pamoja na wewe, wawili wa kila aina ya ndege, wa kila aina ya mnyama na wa kila aina ya kitambaacho ardhini watakuja kwako ili wahifadhiwe hai. Utachukua kila aina ya chakula kitakacholiwa na ukiweke akiba kama chakula kwa ajili yako na yao. Noa akafanya kila kitu kama vile Mungu alivyomwamuru.